Mimi naitwa African Voice, niko kwa meneja Dingano. Meneja, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Tunamshukuru Mungu.
Tunasema alhamdulillah.
Yeah, tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu anafanya kama anavyofanya. Yes.
Video ya Komasava Remix umeonaje?
Nimeiona. Video kwa Masava nimeiona. Sijaona kitu kipya. Kipya sijakiona.
Yote vya zamani.
Vya zamani kwa sababu Derulo ni msanii wa zamani. Sasa kitu kipya kiko wapi? Yes, iko.
Lakini kuna watu wanasema kwamba sauti ya Jason Derulo imeweza kuichangamsha Komasava ile.
Sio kweli. Wale wa South Africa wale. Wale wanasikiliza hadi Marekani. Sasa Derulo sasa hivi Marekani hata Texas hawamjui. Texas sehemu ya Afrika, yani ndongozi nyeusi imejaa pale, hawamfahamu. Kashaisha mipango yake kama Dudu Baya na Mr Nice tunawasikiliza sasa hivi, lakini malegend wapo tunawasikiliza na kila kitu, lakini sio kwenye ngoma tena. Ni sasa na yule mwamba. Yule mwamba ni legend sasa hivi. Hana hit sasa hivi Marekani, hana hit duniani. Wewe una hit gani sasa hivi miaka mitatu minne yule jamaa? Umeshasikiliza hit ya yule Derulo? Miaka miwili mitatu nyuma au mwaka huu? Derulo mimi ngoma yake moja naijua ile hit song ambayo alikuwepo yeye na Snoop Dogg, sijui wigo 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 kitu tu au sio bana? Yeah, hiyo ndio ngoma kali kwangu mimi. Long time ago nasoma kipindi hicho. Sasa kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi rafiki yangu, biashara pale hamna. Ila kwake yeye Mwambino ameshaona kabisa alivyopiga hatua, alivyopiga kazi na yule kapiga hatua, I don't care. Lakini sisi hatujaona kama amepiga hatua. Amepiga hatua na wale jamaa wale.
Kina Khalil Hassan, kina Ncheli.
Wala kuna South Africa wale. Wale sasa hivi ndio wanasikilizwa duniani. Wale pale. Ngoma zao zote zinasikilizwa duniani, zinachezwa hadi Ulaya. Umeelewa? Alafu collab moja kwa nini inakuwa na watu wanne? Kuna shida gani hapo?
Lakini ile collab OG si kwa watu watatu.
Kwa nini?
Diamond amependa kwamba Jason Derulo awepo katika remix, ndio maana akafanya naye.
Ah, sio mbaya. Yaani nimekuambia sio mbaya. Ila kama aliamini kabisa nani Derulo atamuongezea kitu, bado hajamuongezea kitu chochote. Zaidi ya wale wa South Africa ndio wameendelea kumpush. Derulo ni wa kawaida sana.
Kwa kusema kwamba mategemeo ya Diamond yamegonga mwamba.
Ah, mategemeo yake yameenda vizuri, ngoma simeenda. Yeah, na ngoma imeenda kabla ya huyo au? Ngoma simetoka mzuri kabla huyo. Au unaogopa? Ngoma ilikuwa track mtu tatu ile. Mwambie na wale wa South Africa. Na ngoma tukaona kidogo natembea tembea kama single again kipindi kile. Yes, kabla ya huyo. Kwa hata kama huyu video asingemweka, angemweka, ngoma ingeendelea kufanya vizuri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba palikuwa hakuna haja kuweza kutokea remix.
Hakukuwa na haja. Angetoa video akapiga na wale wale kama kawaida, ngoma ingeenda zaidi. Na hakukuwa na haja. Ila kama ameamini kabisa Marekani watamwangalia kwa sababu ya yule, iko kitu hakipo. Kwa sababu kule asikiki sasa hivi. Yaani asikiki. Sio wenyewe ninavyosema asikiki.
Lakini kuna nchi 15 ambazo ile ngoma ina trend sasa hivi.
Ah, nimekuambia hivi, ngoma kutrend inaweza katrend, lakini sio kwa Derulo, hajamuongezea kitu. Hivi unanyalama nangu hapa. Sikatai kwamba ngoma, si ndio bana, inaendelea kwenda. Sawa. Ila nakataa kwamba huyu Derulo hajamuongezea kitu chochote kwenye ngoma hii. Umeelewa sio? Hilo ndio langu mimi. Kama angemweka labda Nigeria ingeenda zaidi.
Nigeria.
Yes, yoyote ambaye ana hit kwa sasa hivi.
Kina Rema, Burna Boy, Davido, Wizkid.
Yes. Naam, mashallah. Naam, na hiyo ndugu yangu. Wallah. Nikasema yes, Mwambino umeamua kufungua kibubu. Sawa? Lakini Derulo au Derulo sijui mnamuitaje? Toka na 2021 na 22 na 23 na 24 hii. Si ndio? Anaiti gani song? Unaweza ukani Google hapo sasa hivi ukaangalia.
Hit song ya Jason Derulo. Tuangalie.
Angalia.
Okay.
Angalia hapo ili mafansi wasikilize. Angalia hapo.
Angalie jamani. Hit
Wala usipate shida. Angalia hapo.
ya Jason Derulo. Meneja Dingano anataka kuona.
Yes, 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 yes.
Hit song ya Jason Derulo.
Hit song. Ipi? Google hapo ndugu yangu, Google, Google, Google.
Hit song ya Jason.
Mashallah. Angalia hapo.
Okay, naangalia jamani, meneja Dingano kaniambia niangalie hit song ya mwisho ama hit song tu.
Yoyote unayejua wewe miaka mitatu minne.
Okay, it's song Jason.
Nionyeshe hapo. Huko tunaendelea kubukua milionea. Namba ya kampuni 551 55311, kumbukumbu namba 255. Ukiona mambo yanakuwa mengi andika konde kwa herufi kubwa. Thibitisha hapo mambo yanakuwa sio mengi.
Alafu nisibiti, alafu niangalizie huyo mtu huyo ambaye ana hit song gani miaka 4 hiyo. Zaidi ya buku milionea hii hapa ndio inaiti sasa hivi mjini hapa. Na hii kampuni ya kwetu.
Okay. Kuna hii ngoma inaitwa okay.
Hit song.
It's hit song.
Hit song ya huyo mwamba huyo ambaye sisi au dunia mzima ilisimama. Sio wigu hiyo achana nayo miaka 20.
Unazungumza ile ngoma ambayo mpaka dunia ikasimama.
Nimekuambia hivi, miaka 3 4 hii ana ngoma gani hit song? Angalia hapo.
Okay.
Ikiwepo hapo nionyeshe hapa, niendelee kuambia mashabiki hapa kinachoendelea.
Ngoja tuangalie. Hii slow slowly slowly. Hit song Jason Derulo.
Bado.
Tunaangalia.
Wewe kumsaidia huko.
Meneja.
Na.
Hit song Jason Derulo.
Ipi hapa? Miaka 3 4 hiyo. Angalia hapo kusi tunaendelea kubukua milionea huko babu. Ana hit song gani huyo? Au mwaka jana, maana sikupeleke mbali. Mwaka jana.
Mwaka jana kuna ngoma, mwaka jana akatoa kama album.
Album. Wewe umeijua? Wewe unaijua inaitwaje album hiyo? Wewe ushawahi kuisikia kwenye album ngoma hata moja? Babu vipi wewe? Wewe unaijua album wewe? Album Marekani.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba Jason Derulo ni msanii wa aina gani?
Ni msanii wa kawaida sasa hivi. Kwani unaweza unyewe unachokiongea? Huyu jamaa kwa sasa hivi ni poor. You know what I'm saying, my friend? Chris Brown ndo wakati wake. Unajua huyo mjomba wake na Chris Brown huyo. Yule kipindi hicho yule alikuwa na hit. Dogo na aso. Sasa hivi dogo ndo pepo wake. Angemtia nani busy mule sawa. Hata Tiger angemchukua sio mbaya. Unajua kuna wasanii ambao ukipiga nao wanakupeleka mbele, ndugu yangu. Sawa, unapiga hatua. Kwa sababu katika wasanii nchi hii ambao wamepiga collab na wasanii wa nje anayeongoza nani?
Msanii
Katika hii nchi ambaye anaongoza kupiga collab na wasanii wa nje ni nani?
Diamond.
Sasa akienda Marekani anafanyaje? Kupiga show? Sasa jibu wewe. Akienda Marekani kupiga show kwenye zile baadhi anachezea?
Anacheza nini sasa? Anacheza nini? Anacheza pesa au?
Hatuoni show. Hatuoni nyomi tunalotaka sisi.
Mimi tumeliona hapo juzi.
Nyomi gani bana? Ile show imeandaliwa bana. Andae yeye.
Show imeandaliwa. Of course show imeandaliwa, kampuni imemhitaji Diamond ampiga show.
Show imeandaliwa. Sasa bana, hivi unanielewa? Kama vile Yanga, da Young African. You know what I'm saying? Inavyofanya vizuri sasa hivi. Unafikiri siku ya Yanga Day, au sio bana? Siku ya Yanga Day. Maana yake Yanga ni taasisi ambayo imekusanya watu kuwaleta pale kwa Mkapa. Ndio anakuleta wewe top level, njoo upige show. Wewe ndio umeandaa show.
Nimeandaliwa show.
Umeandaliwa show, ndio kilichofanyika Spain. Mnahangaika tu mitandaoni. Mimi ndo yani kamati yangu ya ufundi. Mwambino si ndo anayeongoza kwa kupiga collab na wasanii wakubwa duniani? Au unaogopa hapo?
Au ngopi?
Lakini kwa nini akienda Marekani juzi alikuwa Orlando kachezea? Tena ile show imeandaliwa pale, lakini kwa show imeandaliwa. Unaona pale show iliandaliwa pale. Jua linawaka.